Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala khairi lambiyai walmursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Leo nataka kuelezea tabia njema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokuwa anataka kurudi nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kuona familia yake, au pale anaporudi kutoka kwenye shughuli zake za kila siku. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapotaka kuingia nyumbani kwake, kwanza humtaja Allah subhanahu wa ta'ala, anaingia ndani ya nyumba yake. Lakini pia vile vile anasalimia watu walio ndani mwa nyumba ile. Lakini pia vile vile miongoni mwa akhlaki na tabia njema za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Maisha, kana khuluquhu alquran, tabia zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam njema zilikuwa zinafanana na mwenendo wa Qur'ani vile inavyoelekeza. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia ndani, alikuwa anapiga mswaki kama alivyosema Mama Aisha anha, kana idha dakhala baitahu, alikuwa Mtume sallallahu anataka kuingia nyumbani kwake, bada abisiwaki, alikuwa anatanguliza kwanza kupiga mswaki. Lengo ni nini la kupiga mswaki? Lengo la kupiga mswaki kwamba anauweka mdomo wake katika harfu iliyo mzuri, ili aweze kukubaliana, kupokeana na mke wake na familia yake akiwa katika harfu inayopendeza. Na hii ni suna ambayo imesauliwa kwa wengi miongoni mwetu Waislamu. Tumesahau suna ya kuwa na mswaki, kiasi kwamba unapotaka kuingia tu pale unapiga mswaki. Hata kama unataka kumchumu mke wako, watoto, kinywa chako kiwe kina harufu iliyo mzuri. Kwa hiyo anamtaja Mwenyezi Mungu, na pia kama ilivyokuja kwenye hadithi zingine, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anapoingia ndani ya nyumba yake akamtaja Mwenyezi Mungu, wale mashetani ambao wako katika ile nyumba huwa wanasema kwamba leo hapa hapana pa kulala. Na pale ambapo kiandaliwa chakula kisha akasema bismillah, kwa maana akataja Mwenyezi Mungu, yule kiongozi wa mashetani huambia wenzie kwamba leo mmekosa chakula na mmekosa pa kulala. La mabita lakum wala asha, hamna pa kulala nyinyi leo wala hamna chakula cha jioni. Lakini endapo mtu ataingia tu nyumbani kwake kibubusa kimya kimya, akawa hakumtaja Mwenyezi Mungu, na wakati wa kula akawa hakumtaja Mwenyezi Mungu, yule kiongozi wa mashetani huwa anaambia wale wafuasi wake kwamba adraktumul mabita wal asha, leo mmepata pa kulala, lakini pia mmepata pakula chakula cha usiku. Kwa hizi ni baadhi tu ya suna na maelekezo ya tabia njema ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni vyema na sisi kama wafuasi wake tukajipamba na kufuata na kutekeleza suna hizi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.